Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, katika kuhakikisha kuwa miradi na wasimamizi wa miradi hiyo wanafanya kazi kwa uweledi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah leo ameanza rasmi ziara yake ya siku tatu kutembelea mikoa yote mitatu iliyopo Unguja na kukagua miradi mbalimbali pamoja na kutoa maagizo ya usimamizi wa miradi hiyo. Katika ziara yake hiyo, Mheshimiwa Hemed ametembelea sehemu mbalimbali katika mkoa wa Kaskazini na Kusini Unguja. Na moja kati ya miradi aliyoitembelea ni pamoja na mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kaskazini B, ambapo amemtaka mkandarasi kuendeleza kazi ya ujenzi huo kwa haraka na hatimaye kukabidhi kwa wakati uliokusudiwa.
Kukushukuru sana mkandarasi kwa kazi nzuri ambayo mmeanza. Nimeanza kututia moyo kidogo, maana nilitegemea kwamba ninapokwenda nikute kazi inafanywa kama hivi, na nimefurahi kwamba umeniambia kwamba kazi hii inaendelea mpaka hapa ulipofika, hata hujadai fedha. Sasa hii ndio spirit ya wakandarasi ambao tulikuwa tunawataka. Tungependa sana kazi hii iende kwa spidi ambayo tumekusudia, ili ikifika muda ambao tumekubaliana kazi hii imemalizika, basi wananchi waanze kutumia huduma hii ambayo tumekusudia na tumeikosa kwa kipindi kirefu.
Aidha, kwa upande wa mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Hemed ametembelea eneo linapojengwa hospitali ya wilaya iliyopo Kitogani na kumtaka mkandarasi kuhakikisha kiwango cha hospitali hiyo kinakuwa cha ubora.
Ni matumaini yetu serikali, na ni matumaini ya Mheshimiwa Rais, na ni matumaini ya Wazanzibari wote, hasa wale wa mkoa huu wa Kusini, wa wilaya hii ya Kusini na wengine wote, maana hawatatibiwa wa wilaya ya Kusini tu, hata mwingine akija pia atatibiwa. Kuona kwamba jengo letu hili linamalizika vizuri, lakini kwa kiwango kizuri sana, bila hitilafu za aina yoyote. Nimefarijika kuona hata malipo yameshafanyika na kazi zinaendelea vizuri na hapana changamoto, ukiacha hitilafu ya umeme ambayo tutaizungumza. Hii haina shida, hii tutaizungumza na nakuhakikishia itakaa vizuri.
Katika kuhakikisha kuwa kuna upatikanaji wa elimu bora kwa wote, Mheshimiwa Hemed pia ametembelea eneo linalotarajiwa kujengwa skuli ya mjumuisho ambayo itachukua pia wanafunzi wenye uhitaji maalum na kumhakikishia mkandarasi kuwa ataendelea kufuatilia kazi hiyo na kuhakikisha inafanyika kwa wakati.
Nilijua mapema kwamba nitakuta maeneo hakuna kitu, eneo tupu kabisa, na alau nimekuta lishafanywa mobilization, lakini najua na mengine nitakuta hata mobilization hayajafanyika. Lakini madhumuni ya serikali yetu ya awamu ya 8, nitaendelea kuyatembelea maeneo yote, kwa sababu tusipotembelea hivi kazi haitafanyika. Kwa hiyo sisi tunataka kazi iendelee, na mimi nikuhakikishie ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tukijaliwa penye uhai inshallah, nitarudi tena hapa. Kwa hiyo hizo setting zako, kama kuanzia kesho unaanza setting ama leo unaanza setting. Leo najua kwa sababu unajua makamu atakuwa shapita, nikiondoka mimi na wewe utaondoka. Lakini endelea kufanya setting zako, kazi hii ianze. Mimi nitakuwa nafuatilia kwa karibu, na ziara yangu ndani ya kipindi cha mwezi mmoja nitarudi tena hapa.
Ziara ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah imemalizikia katika wilaya ya Kati ambapo ametembelea mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya iliyoko Mwera Pongwe, ambapo amemtaka mkurugenzi wa ZECO kuondosha urasimu na kuhakikisha kuwa umeme unafika katika eneo hilo ili kazi ziendelee kufanyika kwa kasi na ufanisi. Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.